Ni nani huyo Mwakinyo huyo? Bondia namba moja Mwakinyo, mimi najua Fadhili Magia bwana ndio bondia namba moja Tanzania. Kule nilitangaza slogan ya ngumi kaniki. Hiyo ngumi kaniki kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Mashehe wanaijadili tu. Tabora ni mkwala nanasi, nje wana miba, ndani matamu tu. Yaani sio kurudiana naye. Sasa hivi kinachotokea, ikitokea marudiano rematch mbele ya waziri mkuu nilichomwahidi Said Mbelwa, sasa hivi simpigi kwa pointi, sitaki tutoe draw. Sasa hivi nakwenda kumuua kabisa. Yaani nimpoteze duniani tu ili julikane Mandonga Mtukazi ashamuua bondia mmoja. Na hilo jambo sio kwamba Mungu amelazimisha niue, ila nimeomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Iko kitendo lazima nikionyeshe kwa Tanzania ili wajue Mandonga Mtukazi sio mtu wa maneno tu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika Mji Mwema leo. Yaani Watanzania wote nadhani wanafahamu kama bondia wa ngumi za kulipwa professional boxer ambao Karim Mandonga Mtu Kazi. Yaani nimefika Mji Mwema kuja kuzindua mashindano ya Samia Cup. Na baada ya kuzindua mashindano hayo bado niliendelea kuwa balozi wa Mji Mwema katika mashindano ya Samia Cup, twende na mama. Yaani twende pamoja na mama. Na kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, jana tuka mashindano yetu, jana katafutwa mshindi wa tatu. Na kweli burudani jana ilionekana nzuri na wakazi wa Mji Mwema walifurahi sana. Wakazi wa Kibada walifurahi sana. Na baada ya kuja kushuhudia matokeo yote kwamba mshindi wa tatu kapatikana. Lakini vile vile bado siku ya leo ni fainali. Fainali ya leo ilikuwa na changamoto kubwa. Fainali ya leo imepokelewa kwa kishindo. Fainali imekuwa kubwa, kila mtu nafsi yake imefurahi. Na leo Mji Mwema pamekucha, hapatoshi, maana kuna watu wengi, sio poa. Kwa hiyo Mandonga Mtukazi nimefika hata kuwakilisha siku ya leo kwamba ndani ya uwanja wa Mji Mwema katika Samia Cup, yani twende pamoja na mama. Kwa hiyo hapa ninavyoona burudani mpaka sasa hivi, hizi timu mbili, kuna timu ya wazee na timu ya vijana. Bila kufikiria sana, leo mchuano umekuwa wa moto. Yaani napigwa soka kama watu wako Ulaya, Real Madrid au Barcelona. Kwa hiyo vijana tumefurahi sana wanavyomsupport rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, na Mama Samia anavyowasupport vijana wake wa Tanzania. E bwana, hii twende na mama, pamoja na mama ni imeleta burudani kubwa zaidi ndani ya uwanja wa Mji Mwema. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwa Mji Mwema na nimefurahi sana kuwa na wananchi wa Mji Mwema. Soka la leo ni hatari sana kaka.
Karim Mandonga, wewe ni shabiki wa Yanga, umeona kilichotokea Yanga kwa Tabora, lakini pia mpinzani wako Simba umeona kilichotokea. Una neno gani la kuongea juu ya timu hizi mbili, hasa timu yako alafu na mpinzani wako?
Wanasema siku zote wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Ukitaka kujikojolea jikojolee wakati wa mvua, usijikojolee wakati wa jua kali. Itakuletea shida sana kwa sababu kila mmoja ataona umeloana. Lakini wakati wa mvua itaonekana ni mvua imemnyeshea yule. Kwa hiyo jambo la kukutana nao Dar es Salaam na Young African ni changamoto za michezo, na semaji la Yanga limekutana na changamoto ya michezo, na hata Simba pia wapo katika changamoto za michezo. Kwa hiyo hizi timu mbili, japo mimi ni mwana Yanga, japo mimi ni mwananchi, lakini hizi timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga, tunaziombea dua Mungu azipe nafasi wafike mbali zaidi.
Unazungumzaje Tabora baada ya kupigwa? Maana wao walipowapiga Yanga walitamba sana, baada ya kupigwa nao wewe unawasemeaje sasa? Maana walikuwa wanatamba sana baada ya kupigwa, baada ya kuwapiga Yanga kipindi kile.
Tabora tunawafahamu kiuhalisia. Ukitaja Yanga, ukitaja Tabora, nadhani watu wanakuwa washaelewa. Tabora ni mkwala nanasi, nje wana miba, ndani matamu tu. Kwa hiyo Yanga Afrika kwa soka ni habari ya mjini, habari ya Tanzania. Kwa hiyo huwezi kufananisha Yanga na Tabora. Ndio maana Tabora tukawa na uhakika tutawafunga tu. Na kweli wamefungwa na Yanga, mwisho wa siku wamekuwa wapole.
Je, mpinzani wako nafikiri ataendelea kuwa mwaka robo kama miaka yote hii?
Sasa swala la kwenda robo ni yeye jukumu lake na timu yake alivyoiandaa na wachezaji wake. Manake vitani, unapokwenda vitani huwezi kusema jeshi la pili limeandaliwaje, hapana. Wewe andaa jeshi lako, peleka vitani. Kwa hiyo Dar es Salaam na Yanga Afrika imejipanga kivita, Simba imejipanga kivita, kwa hiyo na Tabora nao wajitahidi kujipanga kivita zaidi.
Afisa habari wa Tabora Mwagala anasema kwamba Baada ya kushinda goli 3-0 ni kama mmelipiza kisasi, maanake ngoma ni draw draw. Kwa hiyo ina maana yeye kwamba yeye ndo anaona nyinyi, maanake game ijayo msimu ujao lazima ana nyinyi na atawanyosha. Nyie Yanga mnasemaje?
Dar es Salaam Yanga Afrika kama kawaida yake. Kama unavyojua Yanga desturi yake, slogan yake ya Yanga ni ile ile. Yaani ukifunga Yanga kama imekufunga na ikikufunga imekufunga tu. Kwa hiyo yeye atabaki na salamu, lakini Dar es Salaam Yanga Afrika itaendelea kutangaza taifa la Tanzania.
Kuna ngumi mpya nasikia umeitambulisha jana sehemu hiyo, ngumi inaitwaje?
Yaani slogan kwa Mandonga Mtukazi huwa hazishagi. Unajua hivi ninavyoongea, juzi tu hapa nilikuwa Ruangwa kwa waziri mkuu. Nilikwenda kupigana kule. Kule nilipenda kuitangaza, kule nilitangaza slogan ya ngumi kaniki. Hiyo ngumi kaniki kwa mganga inapatikana, kwa mchawi inapatikana. Mashehe wanaijadili tu. Hiyo ndio imetumika Ruangwa kwa mheshimiwa waziri mkuu. Na huyu mtu tulokutana naye huko hajaweza kumsumbua Mandonga. Ndio maana Mandonga hajakuwa na kofi la aina yoyote. Kipigo kakutana nacho kizuri, lakini mwisho wa siku kwa sababu toka uhuru nchi ya Tanzania ipate uhuru, hamna pambano lilowahi kwenda kucheza Ruangwa. Pambano la kwanza Bismillah Mandonga Mtukazi ndio ameenda kufungua. Ila Said Mbelwa tulimpiga, lakini mwisho wa siku wakatangaza draw ili turudiane tena. Kwa hiyo kwa mimi haijanishangaza sana kama kawaida yangu. Maana ukinipiga kama nimekupiga, nikupiga nimekupiga. Hata ukitoa draw mimi nimeshinda tu kaka.
Kwa hivyo uko tayari kurudiana naye?
Yaani sio kurudiana naye. Sasa hivi kinachotokea, ikitokea marudiano rematch mbele ya waziri mkuu nilichomwahidi Said Mbelwa, sasa hivi simpigi kwa pointi, sitaki tutoe draw. Sasa hivi nakwenda kumuua kabisa. Yaani nimpoteze duniani tu ili julikane Mandonga Mtukazi ashamuua bondia mmoja. Na hilo jambo sio kwamba Mungu amelazimisha niue, ila nimeomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Iko kitendo lazima nikionyeshe kwa Tanzania ili wajue Mandonga Mtukazi sio mtu wa maneno tu, hata ndonga ipo.
Utampiga na ngumi gani? Utaenda kumpiga na
Na ngumi ya sasa hivi sasa nayo kuja nayo hii itakuwa kabla ya Musa Said Mbelwa. Bondia yoyote anayokuja kukutana na mimi mbele lazima ajue Mandonga Mtukazi amekuja na slogan nyinginewe. Hiyo ngumi iliyokuja nayo inaitwa Onyonyo Okononze. Hiyo ngumi ni hatari kaka. Hiyo inaitwa Onyonyo Okononze. Yaani ukipigwa hiyo ngumi unapata kiharusi. Yaani ndio hiyo ngumi iliyokuja nayo sasa.
Hassan Mwakinyo ni bondia mwenzako na tumesikia majanga ambayo sekeseke ambayo zimemkumba juzi kwamba inadaiwa alimpiga mtu kisa nazi. Wewe ukiwa kama bondia unamshauri vipi Mwakinyo? Je, kwanza hili jambo umelisikia?
Ni nani huyo Mwakinyo huyo?
Bondia namba 1 bingwa wa WBO Tanzania.
Bondia namba moja Mwakinyo, mimi najua Fadhili Magia bwana ndio bondia namba moja Tanzania.
Okay, kuna bondia anaitwa Hassan Mwakinyo yupo Tanga. Nafikiri unamfahamu. Juzi aliingia katika mtafaruku wa kumpiga kijana kisa nazi. Bila shaka umesikia wewe. Wewe una neno lako ni lipi katika hili swala?
Akiuhalisia tunasema siku zote kama asiofunzwa na mzazi atafunzwa na ulimwengu. Sisi tunachoomba dua, kijana yoyote mwenye mapungufu ajue mapungufu yake, Mungu amsaidie awe na nidhamu, busara na heshima. Ni nafasi pekee. Ukikosa nidhamu kwenye maisha yako itakuwa na hali ya shida sana.